Kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, nafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya eneo la magharibi ya nchi akiwa ameandamana na viongozi wengine. Ruto amekuwa mwepesi kupuuzilia mbali wakosoaji wake ambao waliwahi kuhudumu katika serikali yake, akiwashutumu kwa kujaribu kuchochea uasi ili kuhujumu maendeleo ya serikali. George Maringa anatupasha mengi zaidi.
Muungwana Osia, habari?
Cheche za maneno zimezidi kuibuka. Akizungumza Jumatano wakati wa ziara yake ya siku 6 magharibi ya Kenya, ambapo alizindua ujenzi wa soko la Luanda katika kaunti ya Vihiga, Rais William Ruto alisema wanaomkemea watafeli katika majaribio yao ya kuifanya serikali kukosa umaarufu na uungwaji mkono.
Wananchi hawa hawawezi kununua ukabila, my friend. Hawawezi kununua chuki. Wale ambao wameshindwa na kazi, kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama. Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
Matamshi yake yanajiri miezi kadhaa baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani na washirika wake kushushwa vyeo katika mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo yalifungua njia kwa serikali kuwa pana zaidi, ikiwa ni pamoja na viongozi wanaomuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Rais alishikilia kuwa hatababaishwa katika juhudi za kuunganisha nchi na kutekeleza ajenda ya maendeleo ya utawala wake.
We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people, and Kenya is going to march forward as one united, indivisible country that we all will be proud to call home.
Naibu Rais Kithure Kindiki ambaye aliandamana na Ruto katika ziara hiyo aliwahakikishia Wakenya kwamba utawala wa Kenya Kwanza utazidi kuzingatia maendeleo ya kiuchumi. Aidha, alieleza imani kuwa uwekezaji wa serikali katika sekta muhimu utainua nchi.
Rais amesema ili nchi yetu iendelee haraka, lazima tuwe kitu kimoja kama taifa. Kusiwe na ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kijinsia, wa kiumri, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Rais anasema Kenya ni moja, taifa letu ni moja, sisi ni ndugu moja, bendera yetu ni moja.
Mimi najua shida yetu ni kazi, si ndio? Contractor umemuona pale, na rais amesema miezi 2 kazi itakuwa imeisha, si ndio? Lakini contractor tunamuomba tafadhali, first priority kwa zile kazi ni vijana wa wapi? Ni vijana wa wapi?
Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya wote. Kama rais hayuko hapa, ako kwingine. Yeye anazunguka tu Kenya mzima. Na sisi Western ametupa wiki mzima. So nyinyi watu wetu wa Budalangi, ndugu yangu Wanjala, ndugu yangu Otuoma na timu ya Busia, muhakikishe huu mradi unabishana na ule wa Mwea.
Your Excellency, mimi na wakina, na Wandayi huyu we are 5 and 6. Mimi na huyu Oparanya we are 5 and 6. Wewe na baba you are 5 and 6. Sasa sisi pia tutakuwa 5 and 6. Na mambo inaishia hapo.
George Maringa, TV47, Nairobi.